Mafuta 500 kwa lita hivyo tu, na unga ufikishe 300. Kama ni kukufa wananchi tukufe.
Mheshimiwa Ruto, tumekuchagua siku mzima tukiwa tumehangaika, hata bibi yangu alikuwa na mimba.
Sio Mathenge, lakini budget mimi vile imesomwa, mimi budget hii kunifurahisha. Bana, tuliambiwa na Asola pale ati atachunga maslahi ya watu wa bodaboda, na hadi saa hizi hajachunga maslahi ya bodaboda. Sisi kama saa hizi umesikia mafuta imepanda, na sasa kama saa hizi ni 210. Sasa kama saa hizi niko na watoto shule, niko na watu wengine na lisa. Sasa nauliza, ni kitu gani sasa Asola atakuja kutuambia mwisho yake? Kwa sababu tulimchagua tukaanza moto hapa tukashangilia, lakini alikuwa anasema hao watu wa bodaboda na mama mboga hawa ndio kiongozi wenu, na hii serikali ni ya watu wa bodaboda na mama mboga. Sasa mimi sisi tunaomba na tukaambia huyu my friend huyu bwana Ruto, sijachunga hiyo mafuta yetu bana, hata kama kuna kitu kingine akishukiza mafuta hata unga itasukishwa, kwa juu kila kitu ni transport. Mimi naomba kama mimi mkaaji wa hapa Kianyaga, mimi nasema hivi, please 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 please, Bwana Ruto, chunga mafuta, hiyo nitakuanguza. Hii election nyingine itakuja, watu wa bodaboda wamekasirika. Wacha kutusoma ati akili zetu wa mboga na watu wa pikipiki hata waanjui. Sisi tunajua sasa na tutakupanga vile unasema utatupanga. Sisi tutakupanga. Kwa saidi sana. Kwa sababu kitu ya kwanza wewe utuambia watu wa bodaboda watakuwa unachunga maslahi yao. Na saa hizi bado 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 tunafinyika kaka. Dadi tunafinyika, dadi tunafinyika. Sisi twakuomba tu ututekerie maguta magoe tukotosa tupate kuthukuma na nduthi.
Majina naitwa Wakaina, mimi ni line wa pikipiki hapa Kianyaga. Hii bei ya mafuta hata uchaguzi ingeitishwa saa hii hatungechaguana, sisi tungekaa hata nyumbani. Hii serikali hata isaidii mwananchi wa kawaida. Hii serikali ni ya masonko. Saa hii pikipiki tunapeleka nyumbani. Sasa hii maneno tumeshindwa, familia zitakula nini? Hatuna kazi ingine. Hiyo ni bei ya vitu, nayo vitu kama makandamia tunauza mbao kwa kilo moja sasa hii tunauza mbao. Sasa hiyo staili wanatupeleka nayo hii serikali, tunangojea miaka 5 iishe tuwamalizie. Sasa hii mafuta bwana, sasa hii hata customer sasa hii tuna bei imepanda na customer waendi juu. Kule mahali ulikuwa unaenda na 100 tunalipisha 200 sasa hii. Sasa inabidi customer anangojea magari. Sasa sisi mambo yetu imekauka kabisa. Na mafuta ikiendelea hivi waizi watakuwa wengi. Juu vijana hii sekta ya bodaboda, unajua vijana wengi walitoka kule mashinani kuna na wengine walikuwa waizi. Wakakuja sasa wakasikiliwa na bodaboda. Sasa hivi waizi watarudi wengi sana. Afadhali Kibaki bwana. Tosha.
Kwa majina naitwa James kutoka hapa Kianyaga, pande ya Varagwe. Mheshimiwa Ruto, tumekuchagua siku mzima tukiwa tumehangaika, hata bibi yangu alikuwa na mimba. Sasa Bwana Ruto, ile kitu umetufanya, umetudharau sana, kutupandizia mafuta na mafuta ndio natafutia watu wangu unga nayo. Lakini najua Bwana Ruto, tukikuchagua ni venye hatukujua girama yenye ulikuwa unaongea. Sisi hatukuwa na Germany. Ulituambia tunaachia chini tunakuja juu. Saa hizi tunaona hatukuachia chini, tunaachia juu na tunaendelea na maisha na juu. Hakuna kurudi nyuma. Kenya hebu iendelee mbele. Lakini Bwana Ruto, ukikataa kutengeneza hiyo maneno ya mafuta na unga kila kitu, ulituambia hii serikali ni ya mama mboga na hakuna mama mboga tunaona akiwa anafaidika na hiyo mambo. Sasa Bwana Ruto, nakuomba mkiwa na Gachagua rafiki yako, sisi wenye Gichugu tulikuchagua tukakataa Azimio na ilikuwa kwetu, tushughulikie hiyo mambo. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Jonte kutoka hapa Kirinyaga County. Mimi nimesikia nimeguzwa na hiyo bei ya mafuta venye imepanda. Sasa naomba serikali yetu hakika ichunge masilahi ya mafuta, kwa sababu saa hii mafuta ikifika 210 nabebanga customer 50 per day, lakini saa hii nikianza kupandishia customer wangu bei hakika watapotea, kwa maana town service nabebanga na 70 bob, alafu ukiniambia nibebe customer na 150 town service, hakika unasikia pia umeguza huyo customer, huyo client umemguza. So mimi naomba serikali yetu hakika iangalie masilahi ya mafuta sana, kwa sababu tukisema tuweke mapikipiki nyumbani juu ya mafuta, watu watakuwa wetu, tutazumbuliwa sana na vijana, wataiba sana wengi.
Hata wengine wamechukua maloan. Sasa huwezi niambia mtu amechukua loan ya pikipiki alafu mafuta anakunywa na 210. Atashindwa pia na kulipa kampuni pikipiki hiyo. Sasa mimi naomba serikali ya Gachagua, tafadhali wachunge masilahi ya vijana. Juu vile wamepandisha mafuta haki, hata unga itafika 300 sasa. Hata kama Mungu ametubariki na mvua, chakula iko karibu sasa kukomaa. Ninaomba serikali ya Samoei Ruto, tukumbukeni. Na ukumbuke pia watu wenye walikuchagua, kwa sababu ukiniambia ni tupandishe bei mpaka hizi taxi zote unaona huku zitaisha. Wataweka nyumbani kwa sababu mafuta 210, hakika hiyo mafuta imepanda. Hatujawahi kunywa mafuta na hiyo bei, lakini umetuguza, hiyo mafuta inatuguza sana. Sasa hii makastoma wamepungua, nitakuwa nabeba wawili kwa siku ama nakosa kubeba. Kwa sababu huwezi lipisha mcustomer kutoka hapa mpaka Karumande na 500 na akulipe. Area aende mguu. Tuchunge masilahi, Samoei Ruto hapo.
Majina naitwa Magu Joseph, na mimi kile kitu naweza sema ni vile kuko na shida tu polepole, lakini kuna kitu tunaweza sema serikali haifanyi vibaya sana, inafanya vizuri sana, sababu sasa lazima tutoe ushuru ili tuweze kufaidika kesho yake, sababu ile maneno iko hatuwezi kosa kutoa ushuru ili tuweze kufanya nini, kupata kitu ile haki yetu. So vile tunaweza sema ni vizuri tutoe nini? Tutoe KRA ili malipo iko hapo. Sababu sasa vile tunaweza fanya, hakuna kitu ingine tunaweza fanya isipokuwa kutoa ushuru ili tuweze kujenga nchi.
Tokore mbele mbele. Sasa mimi ni mtu wa nduthi Bwana Ruto, mimi nakwambia hivi, nilitokea asubuhi kukuchagua. Kitu ya kwanza nakwambia hivi Bwana Ruto, si ati kutupeleka hivi hivi, fikisha mafuta 500 kwa lita hivyo tu, na unga ufikishe 300. Kama ni kukufa wananchi tukufe.
Lakini venye hiyo budget imesomwa pia mimi sijafurahia. Kwa maana haki mafuta imepanda zaidi hadi inaenda 210.
Ongea Kikuyu.
So mimi naomba hii serikali ya Ruto pamoja na Gachagua hakika wachunge hii masilahi ya wananchi, watu wa nduthi na hata mama mboga. Tunaangazwa sana pia na gava ya huku kwetu Kianyaga. Maaskari wanatusumbua, mafuta ndio hiyo imepanda. Sasa hadi tunashindwa tutaenda wapi sisi wenyewe?
Kweli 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 kweli, hiyo ni kweli.
Sasa mtu atabidi aweke nduthi kejani. Tutaweka nduthi kejani juu ya mafuta. Aki Ruto, angalia masilahi ya mafuta tu hapo. Juu hata mafuta ikishuka hata unga itashuka.